Karibu sana katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Hans Maslin na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Lakini pia unaweza kujipatia simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, ama unaweza kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia nakukumbusha sana sana kwamba usisahau kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix, lakini pia kututembelea kwenye www.simulizimix.com. Na sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo tuliagana na wale wanafunzi waliokuja kufanya utafiti hospitalini kwetu na nilichukua mawasiliano ya Yasini. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo na mengine mengi mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 6. Ni Jumapili moja ambapo nilikuwa huru, ambapo ni wikendi kama zilivyo wikendi nyingine, na niliamua kuitumia siku yangu hiyo kwa kukutana na kijana Yasin, na ilikuwa ni mara baada ya kuwasiliana naye katika simu. Vipi Yasin? Nilianzisha mazungumzo huku tukiwa tunapata chakula pamoja ndani ya hoteli moja mjini pale. Naam kaka, aliitikia ili kunipa fursa ya mimi kuendelea kuzungumza. Nahitaji kufahamu vizuri sana. Umesema Songea unaendaga, si ndio? Nilizungumza kiutaratibu. Hapana, nilikwambia sikuwahi kwenda kabisa, lakini natamani kwenda na nahisi nikimaliza masomo ya chuo pia nitakwenda huko Songea. Oh, basi mimi ni mwenyeji wa kule, nahisi nitakuwa mwenyeji wako. Kwa hivyo huko kwa mamako mdogo ni wapi pale Songea? Kwa kweli hata sijajua. Nadhani nitakapotaka kwenda ndipo nitauliza kwamba ni Songea sehemu gani. Oh, okay sawa. Nikiongea huku nikipeleka kijiko cha chakula mdomoni mwangu. Baada ya kukiondoa kijiko hicho mdomoni mwangu, nilitulia kidogo nikitafakari kama itakuwa ni busara kumuuliza kijana yule kuhusu Zainabu au la. Nikaamua tu nimuulize, maana ningeweza kupata msaada kupitia yeye. Hivi una ndugu anaitwa Zainabu eh? Nikamuuliza huku nikimtazama usoni. Niliona dhahiri kabisa sura ya mshangao wa kijana yule mara baada ya kuuliza swali lile. Zainabu? Mnafahamiana? Akanitupia swali huku na yeye akiniangalia kwa umakini sana. Nikatabasamu na kisha nikamuuliza, ni dada yako? Nikajikuta nikimuuliza vile tena na kuliacha swali lake likielekea hewani. Akachukua glasi iliyo na juisi ndani yake na kuipeleka kinywani mwake na kuanza kuvuta mafundo kadhaa ya juisi hiyo na kisha kuishusha glasi hiyo chini. Yeah, ninaye ndugu anaitwa Zainabu na ndiye anayeshughulikia na kunilipia ada mimi pale chuoni, alijibu Yasini. Kwa kweli jibu lile lilinipa faraja mno na matumaini ya kumpata Zainabu yalikuwa karibu. Umemjuaje huyo Zainabu dokta? Akanitupia swali. Sasa sijajua ni huyu nayemzungumzia mimi au la. Lakini kilichonifanya nihisi una undugu naye ni kutokana na huu ubini wako. Nilikutana na huyo dada Zainabu kwenye basi kipindi naelekea Songea kwa mapumziko, lakini kibaya zaidi sikuweza kupata namba yake ya simu kwa mawasiliano. Nilijieleza. Yupoje huyo Zainabu? Yasini akaniuliza huku akionyesha mshangao. Ni mwembamba hivi wa wastani, maji ya kunde, mpole, mchangamfu hivi, Na alikuwa amejisitiri kwa mavazi ya kidini. Nilieleza na Yasini akaanza kutabasamu. Ni wazi tabasamu lile lilionyesha kwamba binti nilikuwa namzungumzia ndiye huyo pia ambaye ndiye ndugu yake na Yasini. Ni kweli huyo ni dada yangu. Yaani dada yangu haswa, maana nililelewa nyumbani kwao tangu wazazi wangu walifariki na kumzoea baba yake ambaye ni baba yangu mdogo kama baba yangu mzazi. Na ulivyoniambia kwamba ameenda Songea, nikagundua kwamba ndiyo huyo huyo Zainabu wetu, maana mwezi uliopita wiki mbili alikuwepo huko kwa huyo mama yetu mdogo. Yasini alitoa maelezo yale ambayo yalinifanya pia na mimi nitabasamu. Kwa kweli moyo wangu nilifurahia mno taarifa hizo, kwani kumpata tu ndugu wa Zainabu ilikuwa ni ushahidi tosha kwangu. Kwa hiyo yeye sasa hivi yuko wapi? Nikamuuliza huku nikimtazama kwa umakini Yasini. Sasa hivi yuko Mwanza. Leo hii tu nimetoka kuongea naye nikimwomba nitumie pesa ya mahitaji. Nilicheka kabla sijazungumza. Kwa hivyo nataka uniambie kwamba anapoishi yeye wewe ndio kwenu pia? Nikamuuliza Yasini. Ndiyo. Anafanya kazi gani kwani? Yeye ni tela katika benki ya Kiislamu ya Amana pale tawi la Mwanza mjini, yani Meko Benki. Ah. Inaonekana mmeishika sana dini nyinyi familia yenu eh? Niliuliza swali lile ambalo hata pasipo kuuliza tu ilikuwa ni wazi ni washika dini kutokana na muonekano wa kuanzia Zainab hadi yeye Yasini pia. Yaani kweli tunamshukuru Mungu tumelelewa katika familia ya wacha Mungu wanaoijua dini kweli kweli. Jibu lile lilinipa mawazo. Je, ni vipi ningeweza kuwa na dada yule ili hali nimetofautiana imani? Na tena si kutofautiana tu imani, bali pia msimamo wa dini wa familia hizo. Vipi wangenipokea? Taarifa zile zilipita ndani ya kichwa changu na kujaribu kutaka kupuuza hisia zangu za kimapenzi juu ya dada yule, lakini nilikumbuka msemo wa kizungu unaosema love does not ask why. Nikapata nguvu upya ya kuthubutu kuendelea kuwaza kuwa na dada yule. Vipi Zainab, ameshachumbiwa? Nilichombeza kwa swali hilo. Yasini alicheka sana na badala ya kujibu akanitupia swali la uchokozi. Vipi bro, ushanasa nini? Wote tulicheka. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 6 ya simulizi yetu ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata ndani ya simulizi hii nzuri ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Lakini asante nyingi sana kwenu ambaye mmekuwa mkicomment na kusikiliza stori zetu kupitia Simulizi Mix. Tunawasihi na kuwaomba sana muendelee kuwa hivyo hivyo, na mnaweza kuwaalika ndugu na jamaa pia na marafiki waweze kuungana nasi pia katika channel yetu nzuri yenye hadithi za mafunzo ya Simulizi Mix. Asante sana sana kwa niaba ya Simulizi Mix na washukuru sana. Tukutane katika sehemu ijayo.